Jana AY Pathfinder nao kule ng'ambo twaona kundi la.
Tumeshawasha moto, tutashinda tu, tutashinda tu, tutashinda. Tumeshawasha moto, tutashinda tu, tutashinda tu, tutashinda. Yesu ndiye kamanda, tutashinda tu, tutashinda tu, tutashinda. Yesu ndiye kamanda, tutashinda tu, tutashinda tu, tutashinda. Yesu ndiye kamanda, tutashinda tu, tutashinda tu, tutashinda. Moto umewaka leo, moto kwa kazi ya Yesu, moto umewaka leo, tuimbe haleluya, moto umewaka, moto umewaka leo, moto kwa kazi ya Yesu, moto umewaka leo, tuimbe haleluya, moto umewaka, moto umewaka leo, moto kwa kazi ya Yesu, moto umewaka leo, tuimbe haleluya, moto umewaka, moto umewaka leo, moto kwa kazi ya Yesu, moto umewaka leo, tuimbe haleluya, moto umewaka, moto umewaka leo, moto kwa kazi ya Yesu, moto umewaka leo, tuimbe haleluya, moto umewaka, moto umewaka leo, moto kwa kazi ya Yesu, moto umewaka leo, tuimbe haleluya, moto umewaka, moto umewaka leo, moto kwa kazi ya Yesu, tuimbe haleluya, moto umewaka, moto umewaka leo, moto kwa kazi ya Yesu, moto tuimbe haleluya, moto umewaka. Leo mimi nauliza, ubatizo wa kweli ni ubatizo gani? Leo mimi nauliza, ubatizo wa kweli ni ubatizo gani? Leo mimi nauliza, ubatizo wa kweli ni ubatizo gani?
Ifuatayo programu ya Tafuta Njia kutoka kanda ya Shinyanga inayohusu ubatizo. Hivyo ndugu mwanamkutano, fuatana nasi upate kujua inenavyo Biblia kupitia vijana hawa. Karibuni.
Mimi nauliza, ubatizo wa kweli ni ubatizo gani? Neno batizo limetokana neno baptisma, ambayo neno la Kiyunani lenye maana. Biblia inaweka wazi ikisema Yohana Mbatizaji alibatiza mtoni Yordani, maana ndiko kwenye maji mengi. Mathayo 3 mstari wa 6 inasema naye akabatiza katika mto Yordani huku wakiziungama dhambi zao.
Je, ubatizo ni kwa ajili ya watu gani?
Leo mimi nauliza,
Ubatizo, ubatizo, ubatizo kwa watu wote na mataifa yote. Mathayo 28:18, 19 inasema Yesu kaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi nendeni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Ina ubatizo wa kweli.
Je, watoto waweza kubatizwa?
Mimi nauliza, ubatizo wa kweli ni ubatizo gani?
Hapana, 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 watoto hawezi kubatizwa. Ubatizo ni kwa ajili ya hao waaminio. Marko 16 fungu la 15 hadi 16 linasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote kahubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiamini.
Leo mimi nauliza, ubatizo wa kweli ni ubatizo gani?
Matendo 8:36, 37 inasema hata akienda njiani akafika mahali kwenye maji, yule mtu akasema, tazama maji haya, nini kati nsibatizwe? Filipo akajibu akanena, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Akajibu akanena, naamini, naamini, naamini sasa kwa Kristo ndiye mwana wa Mungu. Lakini watoto
Kuamini hayo. Ubatizo, ubatizo.
Ubatizo, ubatizo ni upi? Kuna swali moja ninalo jiuliza maishani. Ubatizo, ubatizo, ubatizo ni upi?
Usiwe na maswali ndugu yangu, ubatizo wa kweli ni mmoja duniani. Usiwe na maswali ndugu yangu, ubatizo wa kweli ni mmoja duniani. Usihangaike na batizo za dunia hii, ubatizo wa kweli ni wa maji mengi. Uzamishwe, uzamishwe ndani ya maji mengi, uzamishwe, ubatizwe kama Mwokozi Yesu. Usihangaike na batizo za dunia hii, ubatizo wa kweli ni wa maji mengi. Uzamishwe, uzamishwe ndani ya maji mengi, uzamishwe na ubatizwe kama Mwokozi Yesu. Usihangaike na batizo za dunia hii, ubatizo wa kweli
ni wa maji mengi.
Uzamishwe, ndani ya maji mengi, uzamishwe,
uzamishwe ubatizwe kama Mwokozi Yesu.
Ubatizo, ubatizo, ubatizo. Mathayo 3 mstari wa 16 hadi wa 17 inasema,
Wa kweli ni ubatizo gani?
Batizo, batizo, batizo kweli sio kuruka moto, kupita chini ya bendera, wala sio kunyunyiza maji, bali batizo kweli ni kuzamisha, ni kuzamisha, ni kuzamisha.
Ni kuzamisha, ni kuzamisha, ni kuzamisha.
Ndani ya maji mengi. Leo mimi nauliza, ubatizo wa kweli ni ubatizo gani?
Ubatizo, ubatizo, ubatizo. Hata Yesu alibatizwa kwa maji mengi katika mto Yordani. Marko 1:9, 10, 11 inasema, ikawa siku zile Yesu alikuja kutoka Nazareti ya Galilaya, akabatizwa na Yohana katika Yordani. Mara alipopanda kutoka majini, akaona mbingu zinapasuka na Roho kama hua akishuka juu yake, na sauti katika mbinguni, wewe ndiye mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe.
Leo mimi nauliza, ubatizo wa kweli ni ubatizo gani?
Ubatizo, ubatizo, ubatizo ni kufa na kufufuka katika Kristo. Rumi 6:3-4 inasema, ina maana mfahamu ya kuwa sisi sote tulibatizwa katika Kristo Yesu, tulibatizwa katika mauti yake, basi ziko pamoja naye katika mauti yake kwa njia ya ubatizo, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo nasi tuenende katika upya
Wa uzima. Leo mimi nauliza, ubatizo wa kweli ni ubatizo gani?
Ubatizo, ubatizo, ubatizo ni ondoleo la dhambi. Matendo 2:38 inasema, Petro akaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Mwenye masikio
Nasikie. Leo mimi nauliza, ubatizo wa kweli ni ubatizo gani?
Ubatizo, ubatizo, ubatizo ni kwa ajili ya toba. Mathayo 3:1 nasema, kweli mimi nabatizwa kwa maji kwa ajili ya toba, naye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, na wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atubatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Mwenye masikio.
Nasikie. Leo mimi nauliza, ubatizo wa kweli ni ubatizo gani?
Ubatizo, ubatizo na kumvaa Kristo. Wagalatia 3:27 inasema, maana ni nyote mliobatizwa katika Kristo na mmemvaa Kristo.
Leo mimi nauliza, ubatizo wa kweli ni ubatizo gani?
Ubatizo, ubatizo, ubatizo kuzaliwa kwa mara ya pili. Yohana 3:5 inasema, amini, amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia
Ufalme wa Mungu. Leo mimi nauliza, ubatizo wa kweli ni ubatizo gani?
Ubatizo, ubatizo, ubatizo ni kuzaliwa kwa mara ya pili, kuona ufalme wa Mungu. Yohana 3:3 inasema, Yesu akajibu akamwambia, amini amini nawaambia, mtu asipozaliwa kwa mara ya pili hawezi kuona
Ufalme wa Mungu. Leo mimi nauliza, ubatizo wa kweli ni ubatizo gani?
Ubatizo, ubatizo, ubatizo ni kukimbia hasira ijayo. Mathayo 3:5-7 inasema, ndipo Yerusalemu na Uyahudi wote na nchi za kando kando Yordani, na akabatiza katika mto Yordani, huku wakiungama dhambi zao. Hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiuitikia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyeonya kuikimbia hasira itakayokuja? Luka 3:7 inasema, basi aliwaambia makutano ya wale wamendea ili abatize, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyeonya kuikimbia hasira Itakayokuja. Yohana 4:24 nasema, amini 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 naambia, yeye asikiaye neno langu na kumwamini aliyenimpeleka yuna uzima milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Mwenye masikio
Nasikie. Leo mimi nauliza, ubatizo wa kweli ni ubatizo gani?
Kwa njia ya ubatizo tunakiri imani yetu kwa kifo na ufufuo wa Kristo na kushuhudia juu ya kifo kwa dhambi zetu. Warumi 6 mstari wa kwanza hadi 4 inasema, tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha! Sio tubatizwa, si tuwafia dhambi, tuwezaje tena kuishi katika dhambi? Ina maana fahamu kuwa sio tubatizwa katika Kristo Yesu, tulibatizwa katika mauti yake, basi tuzikwe pamoja naye kwa njia ya utukufu wa Baba, kusudi kama Kristo alivyofufuka kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo nasi tuenende katika upya Kwa hiyo tunamkiri Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yetu na kupokelewa katika kanisa lake kama washiriki na kupewa Roho Mtakatifu.
wa uzima.
Matendo 2:38 inasema, Petro akajibu akamwambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Ubatizo, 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 ubatizo huja baada ya kujifunza maandiko matakatifu na kushika mafundisho yake yote. Mathayo 28:19, 20 inasema, Yesu akajibu akamwambia, enendeni ulimwenguni kote mkafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Ndugu mpendwa, unayesikia ujumbe wa ubatizo, kama bado hujabatizwa, fanya maamuzi sasa, na kama umebatizwa usikae na kutulia, waambie watu wamkiri Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yao. Piga kelele, piga kelele, piga kelele, waambie watu ubatizo wa kweli si wa kuruka moto, wala si wa kupita bila bendera, wala si wa kunyunyiza maji, bali ubatizo kweli ni kuzamisha, ni kuzamisha, ni kuzamisha
ndani ya maji mengi.
Wachungaji wote tafadhali tupite kwenye jukwaa.
Jina lake nitasifu tangu kuamini
Kule ng'ambo twaona kundi la vijana AY Pathfinder nao kule ng'ambo twaona kundi la vijana AY Pathfinder nao kule ng'ambo twaona kundi la vijana AY Pathfinder nao kule ng'ambo twaona kundi la vijana AY Pathfinder nao kule ng'ambo.